Fafanua.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nianzie na hilo la mwisho ulilozungumza kwamba mifano iliyopo duniani ni nchi nyingi sasa zinaweka mikataba wazi, na asubuhi nilizitaja, ikiwepo nchi ya Chad, nchi ya Ghana, nchi ya Ukraine, nchi ya Mongolia, zipo nchi nyingi sana.
Yaani kule Chad ambako hata serikali hakuna kweli.
Mheshimiwa Spika,
Asante sana, umeeleweka kwa sababu ya muda.
naenda kwenye sheria inavyoelezea namna ambavyo mikataba hii inatakiwa kuwekwa wazi.
Hata wewe ukitazama, subiri kidogo. Utasimama tena maana nitakuruhusu.
Okay.
Tunaye waziri wa Katiba na Sheria hapa. Yupo profesa. Karibu. Ufafanuzi kuhusu hilo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mikataba kuwa wazi inategemea ni nani anataka iwe wazi. Kwa mbunge, kama ulivyoeleza Mheshimiwa Spika, utaratibu upo unaomruhusu mbunge kupata nyaraka yoyote anayoihitaji, na kama atakuwa ameiarifu ofisi ya Spika na katibu wa bunge impatie huo mkataba, mkataba huo utapatikana. Hata hivyo ifahamike, hata hizo nchi za Ghana, Chad kwa bahati mbaya ambayo sasa naweza kusema is a failed state, na nchi nyingine, uko utaratibu wa kuionyesha hiyo mikataba, lakini lazima maeneo mengine yafanyiwe sanitization, hasa yanayo deal na intellectual property rights au baadhi ya siri. Kwa hiyo hata mkataba ukiwekwa wazi, kabla haujawekwa wazi, yule aliyesaini mkataba na serikali, maeneo fulani lazima yafanyiwe sanitization ili kulinda ubunifu na maslahi maalum ya yule mwekezaji.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo inategemea aina ya mkataba, na
Taarifa.
mikataba mingine inategemea utaratibu uliowekwa na sheria jinsi ya kuweza kuwekwa hadharani. Lakini nadhani kama alivyoeleza Mheshimiwa Spika, kwa upande wa bunge tunao utaratibu wa sisi wa bunge kuweza kuipata mikataba hiyo na kuiona, lakini itakuwa na ikija kwenye fomu za maadili ya viongozi ambao tunajaza, pia uko utaratibu wa mtu kwenda kuona nani ana mali zipi kwa kulipa kiasi gani cha fedha, lakini haruhusiwi kutangaza kwa sababu kila kitu kina mipaka yake katika haki unayopewa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nachosema ameshamaliza sasa hiyo ni kwamba mambo haya ya mikataba yanataka twende polepole kidogo. Tuelewane.
Mheshimiwa Spika,
Maana hata ile mnayojaza fomu za maadili ni mkataba wa aina yake. Sasa na wenyewe tuwe kwenye mtandao wa kila mmoja wetu hapa. Wengine simtakimbia hapa. Natania kidogo Mheshimiwa Jessica Kishoa.
asante Mheshimiwa Spika. Kwanza ninasikitika sana kuona Mheshimiwa Waziri amejaribu kupotosha humu bungeni. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza A kinasema hivi, naomba nisome. In order to ensure transparency and accountability in extractive industries,
Nasema kifungu kutoka kwenye sheria gani?
kwenye sheria Tanzania Extractive Industry Accountability and Transparency Accountability Act 2015.
Endelea.
Inasema hivi, in order to ensure transparency and accountability in extractive industries, the committee shall cause the minister to publish in the website or through a media which is widely accessible all concessions, contracts and licenses relating to extractive industries companies. Mheshimiwa Spika, this means mikataba hii kulingana na sheria tulio
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba
Asante Mheshimiwa Jessica. Ndio.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hebu msilete fujo basi, tulieni.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Majibu ya Mheshimiwa Waziri.
lazima jambo hilo liwekewe kanuni, na ni kama nilivyosema, hauwezi kupublish huo mkataba ulivyo duniani kote, lazima ufanyiwe, upitiwe, na baadhi ya provisions lazima ziondolewe ambazo zinaweza zika compromise interest. Na nalisema hili kwa uzoefu, mimi ndio nimenegotiate renegotiate mikataba hii. Tawaambieni leo, mara baada ya mahakama ya Ontario kutuamuru tulipe fedha ili ndege iachiwe, wale wale wenzetu walienda kwenye mahakama hiyo hiyo kuomba mkataba huo Na hukumu hiyo isitolewe kwa sababu ilikuwa inalinda aina yao ya maslahi. Sheria sio self operational, ni lazima itungiwe kanuni. Kwa hiyo tutakwenda kwenye kanuni hizo ili zieleze inavyokuwa published, itakuwa published kuweka nini na nini na nini na kuondoa nini na nini na nini. Sasa katika mambo ya sheria sitaki kujifaragua. I am holder of a first class Bachelor of Laws degree.
Mheshimiwa Waziri wa Madini, nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nisaidie tu, nimsaidie Mheshimiwa Jesca. Kwanza lazima afahamu kwamba ni kweli tuliingia mkataba wa kujiunga na TEITA, na kipengele kimojawapo ambacho ni masharti ilikuwa ni kuweka wazi mikataba, lakini nchi wote wanachama, mwaka 2019 tulikuwa Paris kwenye mkutano. Moja ya jambo ambalo lazima lifahamike ni kwamba kila nchi ina sheria nyingine. Kwa hiyo hiki lazima ukicustomize kwenye sheria, kwa sababu kuna haja ya kulinda pia maslahi ya kibiashara ya watu. Ndio kinachozungumzwa. Kuna teknolojia za watu ziko ndani ya mikataba. Lazima alichosema waziri wa Katiba na Sheria, kuna vitu tulishakubaliana huko globally kwamba kuna vitu hatuwezi kudisclose kwa sababu ya ushindani wa kibiashara duniani. Na ili kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifanya, kwenye website yetu ya TEITA tuna dashboard tayari kwa ajili ya kuweka hilo jambo. Ni taratibu zinakamilika na tunashirikiana na watu wa TEITA globally kwa ajili ya kulifikisha mwisho. Katika nchi zote wanachama wa TEITA wote tulikubaliana kwamba kila nchi iangalie sheria zake za ndani, usije ukatekeleza kasheria kamoja ukaumiza sheria nyingine. Hicho ndicho tunachozungumza hapa, Mheshimiwa Waziri.